Karibu.
Haleluya, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Pastor Elia Msika, natokea hapa Dar es Salaam na ni mchungaji katika kanisa la Tanzania Assemblies of God kule Mkolemba, nje kidogo ya mji. Tunamtumikia Mungu mahali huko, lakini ni mwanachama pia wa Pure Gospel Campaign, na nadhani mimi ndo mwanachama mdogo mdogo kidogo kuliko wote. Nimeshajaribu kunyanyua chuma nimeshindwa, nimejaribu kwenda gym nimeshindwa, lakini nimegundua kuna chuma kingine cha Yesu cha kunyanyua. Haleluya, haleluya. Mungu abariki sana wenyeji wa mahali hapa, mchungaji mwenyeji mbarikiwe sana sana sana. Mungu abariki watumishi mtangulia, wakina Mwita pamoja na kina dada Naomi. Mungu abariki sana, maana mmepatifua mahali hapa na pametifuka. Haleluya, haleluya. Sasa habari nyingine tutazijua Jumapili, lakini leo twende kwenye Marko 10:46, habari ambazo zinajulikana kabisa kabisa kabisa. Marko 10:46, Biblia inasema wakafika Yeriko, hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alipaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea wakamwambia, 48, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti yake, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka. Akainuka, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata Yesu njiani. Baba, mtukuze mwanao ili watoto wako wakutukuze. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Naomba mnisaidie kuondoa hii kitu mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu siku ya Jumatatu mpaka leo siku ya tano, zimekuwa zikisemwa habari za Yesu katika viwanja hivi, zimekuwa zikihubiriwa habari za Yesu katika viwanja hivi. Habari ambayo imetuleta Morogoro Misongeni ni habari moja, ni habari ya Yesu anaweza, ni Yesu anaponya, ni Yesu anaokoa, lakini Yesu anaweza kusamehe dhambi. Niruhusu na mimi kidogo ni mnadi Bwana Yesu. Sikiliza nikwambie, inawezekana wakati tunamzungumzia Bwana Yesu na wewe ukawa na Yesu wako hapo ulipo. Sikiliza nikwambie, Yesu ambaye tunamzungumzia, jina la Yesu ambalo tunalizungumzia, kwamba jina la Yesu kwanza lina herufi nne. Yako majina mengi yenye herufi nne. Liko John lina herufi nne, liko Asha lina herufi nne, yako majina kadha wa kadha ambayo yana herufi nne. Lakini nataka nikwambie, sikiliza nikwambie, hayo majina yote hayajawahi kuponya, hayajawahi kuokoa, hayajawahi kufufua, hayawezi kuponya hata mafua. Lakini liko jina moja, liko jina moja, liko jina moja, jina la Yesu, jina la Yesu, Simba wa kabila la Yuda. Kila lilipohubiriwa lilitenda mema. Tangu Jumatatu hadi jana, umeona mwanaume anahubiriwa, umeona matendo yake. Pepo zikisikia zinaondoka, majini yakisikia yanaondoka, wachawi wakisikia wanaondoka. Sikiliza nikwambie, tumelikimbilia jina la Yesu, tumekuwa salama, tumekuwa salama, tumekuwa salama. Ukiona wamama wanaimba kwaya mahali hapa, wamelikimbilia jina la Yesu. Ukiona vijana wameacha mambo yao, wako mahali hapa wanamtangaza Yesu, maana yake kwa Yesu kuna usalama zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu kuna usalama zaidi. Huu ndio ujanja. Nawaambiaga watu, kama kuna ujanja mwanadamu anao, Sasa katika miaka iliyobakia ni kumpa Bwana Yesu maisha yake. Huo wengine uliobaki ni ushamba uliopitiliza, ni ushamba wa zamani. Kama kuna ujanja tutalingia, sio uchawi, sio kuloga, sio kutembea uchi. Tunalingia jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina lenye mamlaka, jina linalobadilisha, jina linalookoa, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumekucha hapa, kuna vitu vinaongeza uzito. Sikiliza nikueleze. Hebu nisaidie kidogo, nisaidie kidogo, chomoa kidogo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari tumezisoma, habari za Bartimayo. Biblia inaniambia tangu kuzaliwa kwake mwanaume alikuwa haoni, alikuwa ni kipofu tangu udogo wake, ni kipofu, ujana wake ni kipofu, hakupata msaada wote, ndugu zake wakumsaidia, mdogo zake wakumsaidia, shangazi zake wakumsaidia, akatembea kwenye maisha ya mateso, maisha ya upofu. Sikiliza nikwambie, Morogoro kuna vipofu, Dar es Salaam kuna vipofu, wanaishi maisha ya mateso, hawana msaada. Yawezekana walipeleka kwa waganga, waganga hawakuwa na majibu, walimpeleka naomba kwa wachawi, hawakuwa na majibu. Yawezekana walizunguka hospitali zote, hawakuwa na majibu. Ndugu zake wakakata tamaa, wakampeleka barabarani, kando kando ya barabara, akaanza kuombaomba, saidia baba, saidia baba, apate chakula. Miaka ikawa ya mateso, kote ikashindikana. Nimekuja kumwambia mtu mmoja Misongeni, yawezekana madaktari wameshindwa, yawezekana waganga wameshindwa, yawezekana matabibu wameshindwa, ila yuko Yesu. Yesu, Yesu hajawahi shindwa, hawezi shindwa, hajawahi shindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Yesu kama unapenda. Sikiliza nikwambie, ushangilie usishangilie, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yesu anaokoa. Utake usitake, Yesu anaokoa. Yesu anaokoa. Sikiliza nikwambie, nawaambiaga vijana, kama kuna ujanja umebaki ni kumpa Yesu maisha, ni kumpa Yesu maisha. Namwelewa Yesu, namjua Yesu, najua alikonitoa. Miaka 10 iliyopita maisha yangu hayakuwa hivi. Shetani aliharibu maisha, adui aliharibu maisha. Sikiliza nikwambie, nilikuwa na wajamaa wasela nondo kweli, walikuwa wanapiga bangi kweli. Sikiliza nikwambie, inawezekana kijana Misongeni huko mahali hapa unajiita msela, wewe sio msela mwanangu. Kulikuwa na usela, vifungo vya shati badala vifungiwe mbele vinafungiwa nyuma. Alafu ukitembea mwanaume unarubika, unaona dunia yote ni yako, unaona Misongeni yote ni yako, Bwana amekupa. Sikiliza nikwambie, kumbe bangi mwanaume ipo kichwani. Sikiliza nikwambie, namuelewa Yesu wangu, namuelewa. Ndio maana wakiniita mshamba, nawaambia niacheni na ushamba wangu. Kama ushamba ni kumpa Yesu maisha, niacheni na ushamba wangu. Yesu akalichomoa. Siku hizi mbili zilizobaki nitakwambia Yesu alinichomoaje. Yesu akalichomoa, akaniondoa. Sikiliza, siku nimeokoka, rafiki yangu mmoja ananiambia, Elia mwanangu, mwanangu umekosea. Nikamwambia sikiliza, sijakosea, nimepiga mahesabu marefu, nimekalkulate vizuri, nimehesabu namba vizuri, najua 2 jumlisha 2 sasa hivi ni 4. Niyo huko mnaandika 5, mimi najua ni 4, najua ni 4. Ndio maana niambia Elia umekosea. Muda huo unaniambia nimekosea, banki iko hapa. Tambarare, ukiona jamaa tambarare dunda hivi, sio kwamba wanapenda, wanaona milima. Yaani wa jamaa tambarare wanaona milima. Jiulize, kwenye milima wanaona nini? Si wanaona bonde la ufa? Sikiliza nikwambie, kumpata Yesu ni ujanja, ni ujanja, ni ujanja. Vijana Na Yesu wako wapi? Kumpata Yesu ni kupata ujanja, ni kupata ujanja. Sikiliza nikwambie, Yesu anaokoa Misongeni. Yesu anabadilisha vilivyoshindikana. Kwa Yesu vinawezekana. Vilivyokosa majibu kwa Yesu viko na majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo akamchukua, yuko kando kando ya njia, anaomba sadaka, anaomba kipofu wa watu, baba wa watu. Biblia inaniambia kwenye Marko 10:46, siku moja mwanaume wa wanaume, kidume wa vidume. Kama kuna mwanaume hapa, sidhani kama yupo wa kumzidi Yesu. Mwanaume wa wanaume akawa anapita kwenye njia ile, mtaa wa Yeriko, anakatiza mwanaume. Wakati anapita alikuwa na umati wengi wanapiga kelele, watu wamechagua kutembea na Yesu. Yesu anapoenda umati upo nao. Ndio maana ukiona watu wanampa Yesu maisha mahali hapa, wamechagua kutembea na Yesu, kuambatana na Yesu, wamechagua kazi ya msalaba, wamemchagua mwanaume wanaume. Nasikitika sana wakati watu wamechagua Yesu, wewe unachagua uganga. Huo ni ushamba uliopitiliza. Wakati watu wanachagua Yesu, wewe unachagua ukahaba, ushamba uliopitiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa unaona mwili mdogo. Nimembeba kidume, simba wa kabila, simba wa kabila, wa kabila la Yuda. Namwelewa Yesu, namwelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namjua, nasikia uchungu sana. Vijana wadogo tunawaambia habari za Yesu, wanatuita washamba. Wewe sikiliza nikwambie, najisikia vibaya sana leo hii vijana wadogo tunawazika na umri mdogo, miaka 20, 18, 17, kitoto tunakizika, kinakatiza kwenye mkutano hapa, kimepiga suruali ya kubana, kimeweka mabega juu, kananiona kajanja, kanajiona kenyewe ka kizazi, kumbe kashamba. Sikiliza nikwambie, nimekuletea habari za ujanja. Kumpata Yesu ni kupata ujanja, ni kumkimbia shetani, ni kukataa dhambi, ni kukataa uasherati na kuchagua maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwambia habari za Yesu, nina dini yangu. Kitoka hapo una uzinzi. Dini haijawahi saidia mtu, haijawahi peleka mtu mbinguni, haijawahi. Dini ni njia ya mwanadamu kukutana na Mungu, haijawahi kumsaidia mtu. Ukiwa Misongeni hapa unajiona wewe ndio wewe, unajiona wewe ndio bingwa, unaona wanaume wote ni wa kwako, unakutembea na wanaume 7, unaona fahari. Sikiliza nikwambie, hiyo ni old fashion iliyopitwa na wakati, ya kizamani. Sikiliza nikwambie, nimekuja kukwambia binti wa Mkolemba, kuna mawili, aidha umpe Yesu maisha au kuna dudu la ukimwi. Nalipendaga dudu la ukimwi bwana, linakata kielele, linakata dharau, linakata kiburi. Unajua wadada wengine wa mama wamebarikiwa vishepu, wana vishepu namba 8, wengine wana 7 fulani kama imepinda, wengine wana 9 sijui. Basi wanajiona wao ndo wao. Ukiwaambia Yesu anakukodolea kutoka chini hadi juu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, wewe niangalie kutoka chini hadi juu au ishia hata katikati, lakini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, wa maisha yangu. Chagua kumpa Yesu maisha leo. Siku moja tumeenda kwenye msiba, kadada kadogo miaka 20 kamekufa. Nimeuliza kamekufa na nini? Wanashindwa hata kuniambia. Wanaambia mchungaji kalikuwa tu na pressure. Kaambia hapana, sio pressure. Dogo miaka 20 hawezi kupata pressure mzee. Katoa wapi pressure? Kaniambia mchungaji, kaambia mimi namjua. Kapata wapi pressure? Baadaye ndugu akanivuta akaniambia njoo tukueleze mzee. Bwana, huu mzinga, huu ukimwi, kafa na ukimwi. Nikasikitika sana. Nikasema kijana mdogo nguvu kazi amekufa na ukimwi. Kimwambia okoka, anasema eti okoka hamna. Naomi amezungumza juzi, mwinjilisti anasema eti damu inachemka. Wewe mchuzi.
Inachemka. Unajua vinavyochemka wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda mtu Naomi akasema kama inachemkia, inachemkia kwa Yesu, inachemkia kwa Yesu. Kwa Yesu la jamani, kwa Yesu la la. Nampenda Bwana Yesu. Sikiliza nikwambie, Yesu akiokoa anaokoa kweli, akibadilisha anabadilisha kweli. Waliokuwa malaya leo wanaimba kwaya, waliokuwa majambazi leo wazee wa kanisa. Baba amebadilisha maisha yao, amebadilisha ujana wao, wako na maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuokoka ni ujanja Bwana, kuokoka ni ujanja. Bartimayo akasikia kelele akasema no, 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 no. Hii njia kila siku naijua namna ilivyo. Huyu ni nani anapita? Wakamwambia ni Mnazareti anakatiza mahali hapa. Ni Yesu mwenyewe anapita mahali hapa. Sikiliza nikwambie, ngoja nikwambie. Bartimayo akasema hapana, nimesikia habari zake huyo mwanaume, nimesikia anaponya, nimesikia anaokoa. Leo nitamwita, leo nitamwita, leo nitamwita, leo nitamwita. Alijua kwa Yesu kuna majibu ambayo wanadamu hawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bartimayo taratibu. Yesu, Yesu taratibu. Yesu anataka uponyaji. No, leo hapana, lazima nimwite. Sikiliza nikwambie, ndugu zake wa kumsaidia. Leo una watu wanakuambia usiokoke. Sikiliza nikwambie, mwanadamu ajabu huyu anayekwambia usiokoke, ngoja anakuambia leo kwa sababu una hema, kwa sababu una kapumzi unavuta. Unajua mwanadamu ana kiburi kwa sababu ya pumzi. Pumzi ya mwanadamu inampa kiburi, anaweza akabana pua eti hakuna kuokoka. Sikiliza nikwambie, hiyo ni nguvu ya Pepsi, hiyo ni nguvu ya soda. Hao wanadamu wanakuambia usiokoke, iko siku yaja watakukimbia, iko siku yaja watakugeuka, ipo siku yaja watakukataa. Ni bora leo kwenye viwanja vya Misongeni ukimbilie kwa Yesu, ukimbilie kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, uko uponyaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujaleta dini Misongeni, tumemleta simba wa kabila la Yuda Misongeni. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Leo unafarijiwa na viongozi wako wa dini, sijali tenda kidogo, kunywa kidogo, zini tu kidogo, si utatubu mbele, zini kidogo, hata ukifa tutakuombea. Kuna sala moja tukikupigia itakutoa. Subutu, labda kama mbingu iko Misongeni milimani kule. Hakuna namna hiyo. Kuna watu wanakaa nyumbani kwao wanajifariji, mimi hata nikifa kiongozi wangu ameniambia hata ninaliu. Siku moja siku ile kwenye msiba mmoja, wana wakamwita jamaa mmoja kupiga dini, kupiga sala. Alipofika fika yule jamaa tunalijua, lilikufa dhambini tunalifahamu. Kiongozi aliyekuja kwanza kulikuwa kuja kiongozi mkubwa, alitumwa dogo mdogo mdogo tu, kapiga vazi jeupe. Alipokuja pale yuko na kitabu, akasema marehemu naona ameshafika kule kwa baba, marehemu ameshatangulia. Sikiliza niwaambieni nyinyi wa Tanzania, sikiliza niwaambieni, maamuzi ni duniani, maamuzi ni hapa hapa, mahali pema peponi au kuzimu ni hapa hapa. Biblia yangu inaniambia kama vile kuzaliwa mara moja, halafu kufa mara moja, halafu mara baada ya kufa ni hukumu. Unategemea sala ya wafu. Hata ukikuombea kanisani kwako mara 900, mwanangu, kama uko jehanamu uchomoki. Siku moja kiongozi ameniambia tukimpigia sala mara kwa mara kanisani, kuna muda Mungu anajifikiria, anamtoa kule, anampeleka. Mungu shangazi yako. Yaani Mungu kamtoa mwanae wa pekee, kafa kwa ajili ya dhambi. Wewe unatenda unafia nyuma ya kilabu eti uende mbinguni. Mimi narudi nikifika mbinguni. Labda Mungu unamjua, narudi sio huku. Yaani wanakwaya wajitunze hapa kwenye utakatifu, wajibanze kwenye utakatifu. Wewe unapiga uzinzi na uasherati, tukutane mbingu moja, subutu. Haiwezekani. Jibu lipo moja, ni kugeuza maisha, kumpa Yesu maisha.
Yako. Yesu anabadilisha, Yesu anaokoa, Yesu anasamehe dhambi. Hata kama una dhambi namna gani, ukija kwa Yesu anakusamehe, anakusamehe dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo akakalkulate mahesabu yake, akacheki wajomba hawajanisaidia, ndugu zangu hawajanisaidia. Hapa sisubiri sala ya wafu, sisubiri ngoma, hapana. Nimekuja kumwambia mtu mmoja Misongeni, ukifa umekufa, ukifa umekufa. Ni bora leo ukiwa duniani ugeuze maisha yako, ugeuze. Biblia inasema kulikuwa na tajiri na maskini, Lazaro na yule tajiri. Biblia inasema Lazaro akafa, mtu wa Mungu, akazikwa, alafu akaenda kifuani mwa Ibrahimu. Tajiri akafa, akaenda jehanamu. Sasa Biblia kimsingi ikishazungumzia tajiri, maana yake inazungumzia mtu mwenye watu wengi, mwenye ushawishi mkubwa. Maana yake kuna uwezekano 100% wakati Lazaro amekufa, inawezekana hata ibada ya mazishi haikuwa nzuri sana. Lakini tajiri alipokufa, inawezekana juu wazee huko alikuwa anapiga mwanga wa milele na umwangazie. Hawajui mwenzao wanachopata chini, hawaelewi. Wanapiga vitu. Alikuwa bosi, alikuwa na pesa nyingi, baba mrehemu, baba msamehe. Kumbe tajiri chini analia, anamwambia Lazaro, hebu chovya kidogo tutone, alafu nidodoshe, maana juu kwa watu inachopata wanasali tu hawaelewi. Sikiliza nikwambie, wewe Mtanzania, mwana Misongeni, geuza maisha yako jioni ya leo, geuza maisha yako. Bartimayo akasema namtaka Yesu, namtaka Yesu. Akasema Yesu unirehemu, unisamehe. Namtaka mtu mmoja Misongeni jioni ya leo ambaye anasema simwangalii shangazi, simwangalii mtu yoyote, nayangalia maisha yangu, namtaka Yesu. Yesu aniokoe. Yesu atakuokoa jioni leo. Utasamehewa dhambi zako jioni leo, sio kesho, jioni leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akageuka alivyokuwa na huruma baba watu. Akageuka akasema, nani ananiita? Akamwambia, Bwana, kuna jamaa ananiita, anakuita. Wakati anaita, kumbe kuna jamaa alikuwa anamnyamazisha. Nyamaza, unamsumbua mwalimu, nyamaza. Lakini Bartimayo hakunyamaza, akaendelea kuita. Inawezekana unamtamani Yesu, lakini kuna watu wanakuambia achana na huyo Yesu, wanakuambia uko ni ushamba, wanakuambia uko kupoteza muda, wanakuambia tutakutenga kwenye familia. Nimekuja kukutangazia, kama watakutenga kwa ajili ya Yesu, acha wakutenge. Kama watakufukuza kwa ajili ya Yesu, acha wakufukuze, acha wakufukuze. Yesu akamfuata Bartimayo, akamwambia, nataka nini kijana wangu? Kama Bwana, mimi nataka kuona, sina mambo mengi, nataka kuona tu. Akamwambia, nenda zako na uone tena. Kagusa macho, macho akaona. Ukikutana na Yesu, maisha yako yanabadilika. Ukikutana na Yesu, umama wako unabadilika. Ukikutana na Yesu, ubaba wako unabadilika. Ndoa yako inabadilika, maana ndoa imekutana na Yesu, imekutana na Simba wa Yuda. Duniani hakuna maana, duniani hakuna raha. Watu wako kwenye ndoa zao, lakini hawana raha. Siku moja nilikuwa nawaambia Kisesa, nikawa naambia mwanaume anaondoka nyumbani kwake huko duniani, amemwacha mke wake mzuri, anasema goodbye sweetheart, goodbye my flower, naelekea jobu. Mke wake anamfungia tai vizuri, anamsindikiza kidogo mlangoni, anafunga na mlango, jamani, linaondoka, linafika kazini, linafanya kazi vizuri, linarudi njiani, linapitia baa, anaenda kupiga kidogo pombe. Pombe yenyewe kuipiga ni kibuku chibuku. Mtu na digrii yake, digrii yake amsaidia. Mtu na masters yake, masters shetani ameweka chini ya ufungu, limeenda kupiga kitu inaitwa konyaki. Kuna pombe moja sijui kama huko iko Dar es Salaam ipo, inaitwa pingu. Ukipiga unatakiwa ujifunge kwanza miguu. Ona shetani alivyokuwa mbaya. Kabla hujakuwa mateka kwanza kuzimu, unakuwa mateka duniani, unafungwa miguu kwanza, afu unakunywa pesa ya kwako na kamba, unakula unakunywa unakunywa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anapiga pombe, anarejea nyumbani. Alikuwa anatembea vizuri, mwendo mzuri. Sasa hivi shetani ameshapanda kichwani, mwendo umebadilika, anayumba yumba. Ukiliuliza linakwambia nina digrii. Digrii haijamsaidia, haijamsaidia. Anafika nyumbani, aliagwa vizuri, alimwacha sweetheart, alimwambia bye sweetheart. Anafika nyumbani, sweetheart hayupo tena. Shetani amegeuza jina la sweetheart. Anafungua mlango na teke la mguu, anakwambia fungua kenge wewe. Akili matope, ujanja ushamba. Ukimwambia anakwambia mimi na dini yangu, unajua dogo dogo, mimi na dini yangu. Dini haijakusaidia wewe, upige mahesabu yako haijakusaidia. Umeacha mwanadamu, umerudi umekuta kenge. Umemwacha mke wako mzuri nyumbani, umerudi umekuta kenge. Wewe huoni kwamba elimu yako haijakusaidia? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sayansi ya kawaida kenge hawezi kuolewa na mwanadamu. Kwa hiyo ndani kama umeacha kenge jike, wewe ni kenge dume. Geuka Bwana, mpe Yesu maisha yako. Ndoa zilizo na amani, anaacha sweetheart, anarudi anakutwa sweetheart yule yule, anaachwa pepi, anakutwa pepi yule yule. Jina libadiliki, maana Yesu yuko ndani yake. Yesu yuko ndani yake, amebadilisha maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bartimayo akasema, Yesu nakuhitaji, Yesu nakutaka. Hebu simama kwa miguu yako hapo ulipo, wakati tunakwenda kumalizia. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Nimekuja kumwambia mtu mmoja Misongeni, tuliokoka hatuna haja ya urithi, hatuna haja ya urithi. Yesu ndiyo ulinzi wetu, analinda nyumba zetu, analinda biashara zetu, analinda ndoa zetu, analinda watoto wanaenda shule salama, wanarudi salama, kwa sababu ya ulinzi wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Shika mkono jirani yako. Leo sina mambo mengi sana, kesho tutakuwa na mambo mengi zaidi. Shika mkono jirani yako. Mashemasi, naomba nisaidie kazi. Tusogee mahali hapa tumshukuru Mungu tuondoke. Asante Yesu. Riko sekeka ya mashata. Asante Bwana Yesu. Yesu, nimezizungumza habari zako kwa watoto wako, wamezisikia habari hizi Yesu, wamesikia maneno hayo Bwana. Hamna mtu amekutana na wewe maisha yake akabaki kama yalivyo. Hamna mtu amekutana na wewe Bwana Yesu maisha yake akabaki kama yalivyo. Ulikutana na mimi katikati ya wavuta bangi ukanibadilisha. Ulikutana na wadada makahaba ukawabadilisha. Ulikutana na majambazi sugu ukawabadilisha. Ulikutana na walevi waliopindukia ukawabadilisha. Yuko mtu leo jioni leo hapa anataka umbadilishe Bwana. Yuko mtu leo anatamani kuokoka mahali hapa. Ndani yake muda huu kuna nafsi zinashindana. Bwana Yesu, ninaomba mapenzi yako yakasimame. Ninaomba neema yako ikasimame. Ninaomba Bwana akachague njia njema. Akachague ile njia tuliyochagua. Tangu tumeokoka tukuaibika tena. Tangu tumeokoka ulifuta aibu yetu. Bwana Yesu, kuna dada unakwenda kufuta aibu yake jioni leo mahali hapa. Kuna mama unakwenda kumsamehe dhambi zake jioni leo mahali hapa. Yuko kijana wa kiume unakwenda kumsamehe dhambi zake mahali hapa. Yuko baba unakwenda kusamehe dhambi zake mahali hapa. Yuko kijana wa kike na wa kiume unakwenda kufuta na kusamehe dhambi zake mahali hapa. Asante kwa neema ya wokovu. Fumba macho yako kwa tuminamisha kichwa chini. Wewe unayesema, mtumishi, nimeteseka na dhambi. Mtumishi, nimeteseka. Hii hali nilionayo sipendi. Haya maisha ninayoishi siyapendi. Nimemsikia huyo Yesu nayemsema. Leo nataka nimpe Yesu maisha yangu. Leo nataka Yesu abadilishe maisha yangu. Fumba macho yako usiniangalie. Unasema leo nataka nibadilishe maisha yangu. Leo nataka nigeuke. Unasema mtumishi, nimesikia habari zako. Nimesikia habari za Yesu mtumishi. Leo nataka nigeuke niwe na maisha mapya. Inua mkono wako juu ulipo. Inua mkono wako juu ulipo. Inua kwa nguvu juu. Inua kwa nguvu juu. Inua kwa nguvu juu. Inua kwa nguvu juu. Wako wapo wanaokoka jamani. Inua kwa nguvu juu. Inua kwa nguvu juu. Unasema nimeteseka yatosha. Inua mkono. Asante Yesu. Inua juu, inua juu. Asante. Yesu.
Anaiona imani yako na kwamba maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa tena kwa jina la Yesu kuanzia leo. Asante Yesu Kristo. Wakati uko mahali hapo, mashemasi naiona hiyo mikono. Wakati uko mahali hapo, wakati uko mahali hapo, chukua hatua moja mbele, sogea mbele. Sogea mbele mahali hapa. Naiona neema ya Mungu jioni leo. Wakati unamwomba mwinjilisti Naomi, sogea juu madhabahuni hapa. Naiona neema ya Mungu. Naiona neema ya Mungu. Mwita weka hapa chini kama patro. Naiona neema kubwa jioni leo. Mpe mic hapa mwinjilisti Naomi. Naiona neema ya Mungu jioni leo. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu. Ninatubu dhambi zangu. Ewe Yesu, naomba unisamehe.
Ee Yesu, naomba unisamehe.
Naomba unisamehe. Futa jina langu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, cha watu waendao mbinguni. Cha watu waendao mbinguni. Ewe Yesu, najutia dhambi zangu zote nilizotenda, ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Ee Yesu, kuanzia leo nimeamua kukupa maisha yangu. Kuanzia leo nimechagua kuokoka. Ninaomba unisaidie. Ninaomba unisaidie. Ninazikataa kazi za shetani. Kazi za shetani hazina mamlaka tena kwenye maisha yangu. Kwenye maisha yangu. Kuanzia leo mimi nimeokoka. Mimi nimeokoka. Vifungo vya shetani viniachie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Naomba watumishi wekeni mikono kwa watu hao. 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 Wewe fumba macho yako, tulia hivyo hivyo uko. Fumba macho yako. Kuna nguvu inatembea mahali hapa. Fumba macho yako, fumba macho yako, fumba macho yako, fumba macho yako. Kuna vifungo vinaachiliwa. Naomba muongezee Naomi maiki hapa ili nisikie sauti yake. Kwa jina la Yesu tembea. Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, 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 haya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kazi za giza, kazi za giza, kazi za giza.
Tunaachilia moto.
Wachafu.
Tunaachilia moto.
Kwa jina la Yesu.
Tunaachilia uwezo
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Havina mamlaka. Havina mamlaka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila kazi za adui. Kwa jina la Yesu. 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 Haya pepo. Haya pepo. Toka. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya mwenye. Haya wewe pepo. Wewe pepo. Toka. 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 Una mamlaka. Una mamlaka. Una mamlaka. Una mamlaka. Haya. Haya. Roho ameshuka. Yesu ameshuka. Yesu ameshuka. Pepo zinaondoka. Pepo zinaondoka. Pepo zinaondoka. Pepo zinaondoka. Pepo zinaondoka. Pepo I command in Jesus name. Nina command kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila kazi za giza hazina mamlaka. Pepo wachafu. Pepo wachafu. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya mwachie. Haya mwachie. Haya mwachie. Haya mwachie. Haya mwachie. I command in the name of Jesus Christ.